Tango ni moja kati ya zao miongoni mwa mazao ya bustani yanayochukua muda mfupi sana tangu kupanda mbegu hadi kuvuna. Matango huchukua siku 45 hadi siku 60 ili kuanza kuvuna. Yaani tangu kupanda mbegu utaanza kuhesabu siku ya kwanza, ile siku inayoanza kupanda mbegu. Utahesabia hadi siku 45 mpaka 60, hapo utaanza kuchuma matango yako na kuanza kuyapeleka sokoni. Sasa katika somo la leo nitaenda kukuonesha kupata faida hadi milioni 7 kwa kulima nusu heka tu ya matango. Karibu tena katika channel hii. Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza kupata masomo yetu yajayo. Kuletea somo la leo, mimi naitwa Amandus Rwambano. Kaa nami hadi mwisho wa somo hili. Sasa twende tukaangalie mchanganuo wa ulimaji wetu katika kilimo hiki cha matango. Tuanze na kukodi shamba lenye ukubwa wa nusu heka shilingi 50,000. Gharama kulima hilo shamba shilingi 40,000. Mbolea ya samadi shilingi 50,000. Mbolea ya kisasa ya kupandia yenye kilogramu 25, yani nusu mfuko, shilingi 35,000. Mbegu pakti 3 sawa na 120,000, yaani kila pakti moja shilingi 40,000. Naomba hapa kwenye mbegu nifafanue kidogo. Tunatakiwa tutumie mbegu za hybrid. Katika hizi mbegu za hybrid, kila pakti moja inakuwa na mbegu 1000, yani zile punje ukizihesabia mle ndani zinakuwa 1000. Kwa hiyo katika pakti tatu utakuwa na mbegu au punje zile 3000, yaani ukichukua 1000 mbegu au punje utazidisha mara pakti tatu. Kwa hiyo unatarajia kuwa na mbegu 3000 au punje 3000. Idadi ya mbegu katika hizi zinatosha kupanda katika shamba letu la nusu heka. Ukipanda 60 kwa 70, yani mche kwa mche utaweka sentimita 60 na mstari kwa mstari utaweka sentimita 70. Hivyo hutapungua miche au mashimo 2900 kwa ukubwa huo. Kwa nini nimechagua au nakushauri utumie mbegu hizi za hybrid? Hizi mbegu ni bora na zinazaa kwa wingi na matunda yake yanakuwa makubwa ambayo yanahitajika sokoni kwa kiasi kikubwa. Sasa baada ya gharama hizo kwenye mbegu, hebu tuendelee na gharama inayofuata. Hii gharama itakuwa ni ya mbolea ya maji au maarufu kama booster. Hizi ni mbolea za kupiga juu ya kwenye majani. Utanunua kiasi cha shilingi 15,000. Vile vile utahitaji uwe na dawa ya wadudu au viuatilifu vyenye jumla ya thamani ya shilingi 25,000. Yaani hapa tutachukua dawa kwa ajili ya ukungu, lakini vile vile dawa kwa ajili ya ni sumu kwa ajili ya wadudu mbalimbali. Kwa ujumla gharama zetu zitahitajika shilingi 25,000. Vile vile tunahitajika tuwe na mbolea ya matunda Nusu mfuko ambao wenye kilogramu 25 sawa na shilingi 35,000. Lakini vile vile tunahitaji tufanye palizi katika shamba letu. Baada ya kupanda, palizi itakuwa ni shilingi 30,000. Lakini tunahitajika tuwe na miti ya kusimika. Mpenzi mtazamaji, haya matango huwa hayatakiwi kugusa ardhi ili yaweze kuwa bora. Kwa hiyo huwa tunatumia miti kwa ajili ya kusimika ili yaweze kuning'inia juu au yaweze kuzaa kwa juu, yasiweze kugusa udongo. Kwa hiyo kunahitajika miti au zile mambo za kusimika kila mche. Hapa tutumie gharama shilingi 50,000. Sasa hebu tuende tukaangalie jumla ya mtaji wetu au gharama tutakazoweza kuzitumia. Tukichukua 50,000 tukajumlisha 40,000 tukajumlisha 50,000 tukajumlisha 35,000 tukajumlisha 120,000 tukajumlisha 15,000 tukajumlisha 25,000 tukajumlisha 35,000 tukajumlisha 30,000 tukajumlisha 50,000. Hapo mtazamaji, kama una kalkuleta yako, hebu tujumlishe kwa pamoja. Tujumlishe hapo, tukijumlisha tutapata jumla ya 450,000. Sasa hii ni gharama ya uwekezaji au mtaji wetu katika kilimo hiki cha matango chenye ukubwa wa nusu heka. Na mtazamaji, sasa twende tukaangalie faida yetu. Baada ya kuwekeza gharama zetu hapo juu, hebu tukaangalie faida yetu tunaweza kuipataje. Kwa upandaji kama nilivyoelekeza hapo juu, kwa ajili shamba lenye ukubwa wa nusu heka, hutapungua miche 2500. Kumbuka kule mwanzoni nilikwambia utakuwa na mashimo au miche 2000, hutapungua miche 2900. Lakini kutokana na labda changamoto za uleaji katika mazao yako, basi hutaweza kupungua miche 2500 ambayo itakaweza kutoa matunda. Na kwa shina moja la matango huweza kutoa matunda kati ya 15 hadi 25. Hili ni kadirio la chini kabisa la idadi ya matunda kwa kila shina. Hivyo kwa mashina yetu 2500 kwa kadirio la chini, tunatarajia kuwa na matunda 37,500. Yaani tukichukua kadirio la chini matunda 15. Ukichukua matunda 15 tukazidisha mara 2500 katika miche yetu. Kwa hiyo tukizidisha hapo tunapata 37,500. Haya ni idadi ya matunda ambayo tunatarajia kuyavuna katika shamba letu. Lakini kwa kadirio la juu ambalo ni matunda 25, tukichukua matunda 25 tukazidisha mara 2500 katika idadi ya miche au mashina yetu, tunatarajia kupata matunda 62,500. Hebu sasa twende tukaangalie haya matunda jinsi yanavyokaa katika mche au katika mmea wa matango.
Ndio shina letu la tango. Hili shina linatoa matawi zaidi ya moja. Hebu tuangalie haya matawi tuyaone. Hapa kuna kamba hii moja au tawi la kwanza. Hili hapa tawi la kwanza, hili tawi la pili, hili tawi la tatu na hili tawi la nne. Sasa kila tawi moja linabeba tunda mangapi? Tuangalie. Matunda yanakaa humu. Yaani kila kwenye pacha moja hapa kunakuwa natengeneza na tunda. Tukianzia hapa kuna ua, hili ua la kwanza, hapa kuna ua la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba, la nane, la tisa, la 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Kumbuka huu mche bado unaendelea kukua na matunda yatazidi kutengenezeka au maua yatazidi kutengenezeka kadiri mti na hii shina linavyoendelea kukua. Kwa hiyo hii kwenye kamba ya kwanza. Kwa haraka haraka tuangalie hii tena kamba nyingine. Itakuwa na ua 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pia ukiangalia hapa unaona kabisa huu mche bado mteke na unaendelea bado kukua. Kwa hiyo maua na matunda yatazidi kutengenezeka, yatazidi kupangana kuelekea huku juu. Lakini pia kuna hili kamba ya tatu na hii kamba ya nne. Kwa hiyo huku tumepata kama 18, huku tumepata 12. Pia kujumlisha hapo tukija kuhesabia na huku. Kwa hiyo kwa wastani unakuja kuona kwamba kwenye shina moja hutapungua matunda 40. Japokuwa kuna changamoto kwa sababu si kila tunda au si kila hua hapa itakao kuwa na uwezo wa kutengeneza tunda kwa sababu ya changamoto ya wadudu, hali ya hewa na hata kiasi cha mbolea kinachoweza kula katika huu mche. Kwa hiyo kwa wastani tunaweza tukapata matunda kwa kila kamba moja hayatapungua, au kwa kila kamba moja hatapungua matunda 5 mpaka 10. Lakini kwa ujumla kwenye hili shina zima hatuwezi kupungua matunda 30 hadi 40, au ukikosa sana basi angalau hata 20 kwenye kila shina moja. Sasa mtazamaji, huku tuna mashina mangapi? Tukiangalia huku tuna matango na mashina yetu yapo mengi. Ukijaribu kuangalia kila shina moja liweze kuzaa hayo matunda, je, tutakuwa na matunda kiasi gani?
Naam, hebu sasa tuende sokoni tukaangalie bei ipoje na kiasi gani cha pesa tunatarajia kukipata katika matunda yetu. Bei ya tango ni shilingi 100 hadi shilingi 250. Hii ni kwa bei ya jumla. Sasa hebu twende kwenye idadi yetu ya matango tuliokuwa nayo. Kumbuka tulikuwa na matango katika aina mbili. Tulisema kadirio la chini ni matango 37,500 na kadirio la juu tulichukua 25,000 kila mche, tukazidisha mara 2500 tukapata matango 62,500. Sasa hebu sisi tuchukulie kadirio la chini ambapo kila mche utoe matunda 15, tukazidisha mara miche yetu 2500 tukapata 37,500. Sasa tuchukulie kiasi cha pesa tunachotarajia kukipata endapo tutauza matunda yetu yenye idadi ya 37,500. Sasa twende tukaangalie, je, tukiuza kila tango moja kwa shilingi 100, tuna matango tumesema 37,500, tukazidisha mara 100, tunatarajia kupata 3,750,000. Vipi tukiuza tango moja shilingi 150? Tukichukua 37,500 idadi ya matunda yetu tukazidisha mara 150 kiasi cha pesa, tunatarajia kupata shilingi 5,625,000. Kwa 200 je? Kwa shilingi 200 tukichukua 37,500 tukazidisha mara shilingi 200 kwa tango moja, tunatarajia kupata 7,500,000. Je, vipi tukiuza tango moja kwa shilingi 250? Sasa mtazamaji, hebu piga hapo idadi tuone tutapata kiasi gani cha pesa. Vipi, mmaliza kupiga? Acha uvivu. Na mpenzi mtazamaji, kwa kumalizia, naomba tu nikukumbushe kama ulikuwa bado hujasubscribe channel yetu, basi fanya hivyo hilo zoezi sasa hivi ili uweze kuwa mdau wetu katika masomo mengine ya ujasiriamali mbalimbali. Lakini pia nakuomba kama una maoni, ushauri au maswali yoyote kuhusiana na masomo mbalimbali tunayoweza kuyatoa, naomba uweze kucomment hapo chini, na nakuahidi tutafanyia kazi hayo maoni yako na kuyatolea majibu kama maswali yako mbalimbali, ushauri wako katika somo linalofuata. Asante.